Have a dialogue, an amicable dialogue with the leaders.
Now, when they were allocated land at the 17,000-acre ranch in South Ngariama, residents of various wards in Kirinyaga County thought they had been taken there to die, since the land was bushy and dry. The first group of farmers arrived at the ranch in 2009 when the then Kirinyaga County Council and Mihiriga Kenda Council of Elders allocated them the land, but the farmers have now turned the dry lands into food basket where they are now harvesting rice, onions, maize, miraa and other horticultural products.
Tunataka kulima mchele, nyanya, hoho, tunataka hizo zote, na tuko na shida ya maji. Tunataka serikali ya County Council ituletee maji, itujengee ile demu ilikuwa kule kunaitwa Njokeine. Tunataka matuletee maji, tuko na shida ya maji.
Wakati mwingine iko mvua inakuja ya kutosha, na kuna wakati mwingine kunakaa bila mvua. Hata iko wakati tulikaa kama miaka 2 hivi bila kupata chochote katika hiyo mashamba. Kama tungekuwa na maji wakati huo, tungekuwa tuna usaidizi mkubwa sana.
Ombi letu pande hii ni kwamba kutafutwe njia ya kuweka maji hapa South Ngariama, maji ya kilimo. Ukiangalia hapa South Ngariama utaona ya kwamba kuna chakula aina yoyote, kuna mchele ambayo iko huku, kuna nyanya, kuna mahindi, kuna all horticultural crops. Ukienda utaona pilipili hoho. Na shida kubwa ni kwamba kufikisha maji kwa sehemu za mashamba, hiyo ndio shida. Watu wanatumia pesa mingi sana.
And Tatu City Water and Sanitation Company, Tatuwasco, has been recognized as the top private utility company in Kenya for the second year.